Mchungaji Daktari Eliudi Sumari wa kanisa la FPCT Zaidi ya Washindi lililopo Morombo, Arusha, anapenda kukukaribisha kwenye ibada zilizojaa nguvu za Mungu. Ibada hizo zimejaa mafundisho ya neno la Mungu, maombi pamoja na maombezi. Ni kila siku ya Jumapili ambapo kutakuwa na ibada mbili. Ibada ya kwanza ni English Service, yaani ibada ya Kiingereza inayoanza saa 1:30 asubuhi hadi saa 3 kamili za asubuhi. Na ibada ya pili ni ibada ya Kiswahili ambayo inaanza na mafundisho ya neno la Mungu, Bible Study, kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 4 kamili za asubuhi, na saa 4 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana ni ibada ya kumsifu Mungu, kusikiliza neno la Mungu, ikihitimishwa kwa maombi na maombezi. Lakini pia siku ya Jumanne kuanzia saa 10:30 jioni hadi saa 12 jioni utajifunza neno la Mungu pamoja na kuuliza maswali yanayokusumbua na utapatiwa majibu yake. Jinsi ya kufika kwa wale waliopo Arusha mjini, panda gari mpaka Morombo, barabara ya kuelekea kona ya Dampo, kisha fuata barabara hiyo, utaona kibao kimeandikwa FPCT Morombo, utakuwa umefika. Vile vile tunapatikana kupitia mitandao ya kijamii Facebook Zaidi ya Washindi, Instagram Zaidi ya Washindi, YouTube channel kwa jina la Sumari Eliudi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0754875152. Watu wote mnakaribishwa. Hii ni FPCT Zaidi ya Washindi.
Na kusalimia katika jina la Yesu. Ujumbe wangu kwako ambao nimesikia kushirikiana na wewe katika ibada hii ni usiogope. Usiogope, tunaye Mungu. Kichwa cha somo, usiogope, tunaye Mungu. Inawezekana sana kuna mambo yanakuogopesha, unakutana na mambo yanayokuogopesha, yanayokutishia maisha katika maisha yako, lakini neno la Mungu linaonyesha wazi ya kwamba Mungu yuko upande wetu, na akiwa upande wetu hatuna sababu ya kuogopa. Kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili 20 tunakuta mambo yanayosababisha watu kuogopa. Kwanza kabisa, kitu ambacho nataka uone ni mambo gani yanayoweza kukufanya wewe kama mtu wa Mungu uogope. Nataka nikutie moyo, wewe sio wa kwanza kukutana na mambo magumu mazito ya kukuogopesha, ya kukukatisha tamaa. Wewe sio wa kwanza. Kuna watu wengi tena hodari, watu hodari kabisa, mashujaa wa imani, wafalme wacha Mungu, wenye na majeshi nyuma yao. Kuna mambo walikutana nayo katika nyakati fulani fulani za maisha yao na wakaogopa. Kwa sababu hiyo, mistari ya kwanza nitakayokusomea ni mistari ya kukuambia nini kinaweza kikamwogopesha mtu kabisa kabisa, na akatamani kujificha, akatamani ardhi ipasuke ajifiche, akatamani bora nife. Kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili 20 mstari wa kwanza, ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Mataifa matatu yamekusanyika kuja kinyume cha Yehoshafati. Kwa kile utakachoona, sababu ya kwanza kabisa na kubwa kabisa ambayo inafanya mtu wa Mungu hata mwenye imani kiasi gani, mwenye uzoefu kiasi gani, ni mfalme ana jeshi na silaha, inaweza kabisa ikafikia mahali ukaogopa. Wakaja kinyume cha Yehoshafati vitani. Maana yake huyu sasa kinachomfanya aogope ni vita, ni maadui. Mstari wa pili, wakaja watu waliomwambia Yehoshafat wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Sham, toka ng'ambo ya bahari. Na tazama wako katika Hasason Tamari, ndiyo Engedi. Mara zote kuna watu ambao wanaleta habari mbaya. Watu wanaoleta habari mbaya. Mara zote binadamu ni viumbe ambao ni mawakala wa rahisi sana kupatikana na ibilisi kuleta taarifa mbaya. Inawezekana hata wewe umeletewa taarifa mbaya. Taarifa mbaya inaweza ikatoka kwa daktari akakupima, akakwambia kwa kweli una tatizo 1, 2, 3, 4. Na kiukweli madaktari wa sasa hivi ni shida kweli kweli. Shida kweli kweli. Una shida ya mguu, utaambiwa una shida ya kichwa. Kristo atusaidie. Umechoka zako tu, unachohitajika ni kunywa maji na kulala na kupumzika vya kutosha. Watakwambia pressure iko 200, sukari yako iko juu, alafu watakwambia kuna dalili kama za saratani tunaziona. Kwa hiyo tunakutuma ukalete vipimo zaidi. Watu wanaweza wakaleta habari mbaya. Majirani zako wanaweza wakaleta habari mbaya. Wanasiasa wanaweza wakaleta habari mbaya, na hata manabii wanaweza wakaleta habari mbaya. Bali nikwambie, anaweza akainuka hata mtumishi wa madhabahuni kabisa ambaye ulitegemea akutie moyo akakwambia habari mbaya. Watu wanaleta habari mbaya. Wazazi wako wanaweza wakaleta habari mbaya. Mume wako anaweza akaleta habari mbaya. Mke wako anaweza akaleta habari mbaya. Na hata baba yako anaweza akaleta habari mbaya. Nataka kuambia kuna watu wakamletea Yehoshafati habari mbaya. Wakamletea habari mbaya. Mstari wa pili, kwamba wakaja watu, wakaja nani? Sema watu. Nakuomba usiamini sana na usisikilize sana maneno ya watu, sikiliza maneno ya mwenye enzi yote. Sikiliza maneno ya Mungu yanayotoka kwenye kinywa cha Mungu, hayo ndio fainali. Ni kweli watu watakuletea habari mbaya, hata kama ni manabii. Alitoka nabii Isaya akampelekea habari mbaya Hezekia, akamwambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa hakika. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Ilikuwa ni habari mbaya na imeletwa na mtu sahihi, tena nabii wa Bwana. Bwana nikwambie, kuna mahali pa kukata rufaa. Habari njema nilizo nazo kwako, kuna mahali pa kukata rufaa. Nasema habari njema kwako, kuna mahali pa kukata rufaa. Watu wanaweza kaja na habari mbaya, ndugu wewe ni mgonjwa, ndugu wewe utainuka, unajua hukusoma, unajua wewe utafutwa kazi saa yoyote, tumeona utendaji wako hauendi sawa. Habari mbaya, habari mbaya ziko kila siku. Nimekuja hapa kukuletea habari njema ya kwamba usiogope, tunaye Baba mbinguni. Usiogope, tunaye Mungu ameketi kwenye kiti cha enzi, anaweza akabadilisha habari mbaya zikawa habari njema. Niko hapa kukuambia habari njema kwenye ibada ya leo. Wakaja wale watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako, watokao Sham, toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasason Tamari, ndio Engedi, yani wako karibu sana. Mstari wa 3, Yehoshafati akaogopa. Anayeogopa hapa ni mfalme. Anaogopa, ana vikosi vya majeshi ya Israeli ambao wanavijua vita toka tumboni mwa mama zao. Waisraeli wamepigana vita toka kuumbwa kwa dunia. Wamepigana vita. Wamepigana vita toka enzi za Musa, wakapigana vita kipindi cha Joshua, wakapigana vita kipindi cha Waamuzi, wakapigana vita kipindi cha akina Sauli, wakapigana vita kipindi cha akina Daudi. Acha sisi ambao tumepigana tu na Uganda Idi Amini hapo, pengine tumepigana Msumbiji hapo na Angola. Wenzako wamepigana vita miaka yote, alafu sasa ni watu ambao wana ahadi ya Mungu. Ahadi gani? Mmoja wenu atafukuza 1000.
Ahadi gani? Wawili wenu watafukuza 10,000. Bwana asaidie. Yehoshafati akaogopa, lakini alipoogopa alifanya kila ambacho nimekufundisha. Hii ni wiki ya tatu sasa. Somo la kumtafuta Mungu. Sema kumtafuta Mungu. Sema kumtafuta Mungu. Mungu akitafutwa anapatikana. Akitafutwa anaonekana. Akitafutwa yuko kutusaidia. Yeye ni mtetezi wetu, yeye ni mchungaji wetu, yeye ni baba yetu, yeye ni msaada wetu, yeye ni ngome yetu, yeye ni jemedari yetu. Na maandiko anasema jina lake ni Bwana wa vita. Mwambie jirani yako usiogope vita. Mwambie usiogope vita. Afu mwambie vita ni vya Bwana. Yehoshafati aliogopa, lakini ile kuogopa yake haikumfanya akose usingizi. Ile kuogopa yake haikumfanya apate vidonda vya tumbo. Ile kuogopa yake haikufanya sukari mwilini ikose utaratibu. Ile kuogopa yake haikumtuma mahakamani, haikumtuma ofisi ya kata, haikumtuma kutafuta ushauri, haikumtuma kutangaza kwenye Facebook. Ile hofu yake ilimtuma kutafuta uso wa Bwana. Maandiko yanasema hivi, Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Kuna wakati maombi ya kufunga ni agizo kutoka kwenye mamlaka. Kuna wakati kwenye ile kanisa nitatangaza maombi ya kufunga. Nikitangaza hayo sasa yanayokuja nitakayoyatangaza, ukila chapati zako hatutataka kukuona. Maana utatunajisi. Utatupunguzia nini? Yaani ukiwa umekula chapati zako, nyama zako, ugali wako, na nataka nikuambie kuna wakati maombi ya kufunga ni agizo. Mwambie jirani yako maombi ya kufunga kuna wakati ni agizo. Alafu naomba umsaidie kumwambia hivi, nisaidie kumwambia hivi, yako mengi sana kwenye Biblia. Yehoshafati akatangaza mbiu ya kufunga. Wakati Ninawi ilipotangaziwa ya kwamba itaangamizwa baada ya siku 40, mfalme wa Ninawi aliagiza mtu awaye yote asionje chochote, na hata ng'ombe walifunga, hata paka walifunga, hata mbwa walifunga, hata kuku walifunga. Halo. Muulize jirani yako, hivi unasomaga Biblia au unaisikia tu? Soma kitabu cha Yona. Kitabu cha Yona kinasema mfalme aliamuru hivi, watu wote wafunge, hakuna kula kitu, hata wanyama walifunga, hata ng'ombe na mbuzi zilifunga. Kwa kuna siku nitatangaza hapa maombi ya kufunga, na sitaka mtu yote aonje. Hata kama una miaka 70 utafunga. Hata kama una mimba ya miezi 9 kasoro siku 2 utafunga. Hata kama unanyonyesha mapacha utafunga. Nataka tu nihimize, mfalme akatangaza. Nataka tu uelewe hiyo kitu. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda yote. Kumbuka ameletewa taarifa mbaya, pengine kama za kwako zinazokusumbua moyo wako. Taarifa mbaya yamkini zimetoka kwa mume wako, yamkini zimetoka kwa mke wako, yamkini zimetoka kwa baba yako ama babu yako ama yeyote. Taarifa mbaya. Alipopata taarifa mbaya akajua hivi, yuko Mungu mbinguni ambaye anatawala, yuko Mungu mbinguni ambaye anaishi, yuko Mungu mbinguni ambaye ni mwaminifu, yuko Mungu mbinguni ambaye ni mtetezi aliye hai, yuko Mungu mbinguni anayesikia maombi. Akaelekeza uso wake amtafute Bwana. Katika shida yako, katika mapito yako, katika majaribu yako, katika vita vyako, kuna Mungu anayesikia maombi. Mstari wa 4, Yuda Wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana. Kumbuka somo tumekuwa nalo ni somo la kumtafuta Bwana, na naomba maisha yako yajengwe katika msingi wa kumtafuta Bwana. Hizo shida zako, mahitaji yako, vita vyako, changamoto zako na chochote ambacho unakipitia, ukimtafuta Bwana, Mungu anajibu kwa haraka sana. Watu wote, Yuda yote wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda. Mstari wa 4, Yuda yote wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Mstari wa 5, na hapo kuna siri ya maombi ya umoja. Sema maombi ya umoja. Ndio maana kanisa hili mmefundishwa maombi mengi na mmeomba maombi mengi. Mmeomba maombi ya mlimani, mmeomba maombi ya alfajiri, morning glory, mmeomba maombi ya masaa 12, mmeomba maombi ya kambi siku 3 kavu, mmeomba maombi ya kwenda wapi na wapi, mikesha na kadhalika. Sasa haya maombi yalikuwa sio maombi ya mchungaji peke yake, mchungaji mama mchungaji peke yake, uongozi peke yake, ni Yuda yote. Kuna nguvu katika kanisa, kuna nguvu katika umoja. Bwana asifiwe. Mstari wa 5, Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya, akasema, E Bwana. Sasa maombi ya Yehoshafati naomba uyafuatilie sana, naomba tuende pamoja. E Bwana Mungu wa baba zetu, anaji-identify, anajitambulisha. Mungu wa baba zetu. Kumbuka hata Mfalme Sulemani wakati Daudi anamwambia nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako. Halo, kubali usikatae. Yaani kubali, kataa. Kuna ukweli usiopingika ya kwamba kuna Mungu ambaye ametembea na watu fulani kwenye maisha yao, akajibu maombi yao, akafanya muujiza mmoja, miwili, mitatu, minne, mitano. Kwa maana hiyo, huyo ni Mungu mwenye ukweli. Ndio maana mtu akikwambia usiombe Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, Mungu wa Eliya na Elisha, kuna watu fulani, Bwana asifiwe, watu fulani, sema watu fulani wakishibaga ugali na maharage, sema ugali na maharage. Wakilewa madaraka, sema madaraka. Anakuambia hivi, usiombe kwa Mungu wa Eliya na Elisha, usiombe kwa Mungu wa Ibrahim na Isaka na Yakobo. Ngoja nikwambie, kuna siri katika kujitambulisha. Mungu wa Ibrahim ni Mungu ambaye ni Mungu ambaye ni Mungu wa waaminio. Mungu wa Daudi ni Mungu ambaye simba na dubu walikufa, Goliati akafa. Ni Mungu ambaye alionekana. Mungu wa Musa alikausha bahari. Mungu wa Joshua alisimamisha jua. Mungu wa Eliya alishusha moto kutoka mbinguni akawapiga maadui. Mungu wa kina Petro kivuli kikaponya. Mungu wa kina Petro maiti zikapunguka. Ngoja nikuambie, huyo ndiye Mungu wangu ninayemwamini. Huyo ndiye Mungu ninayemwamini. Na kwa sababu hiyo Yehoshafati anasema Mungu wa baba zetu. Sema Mungu wa baba zetu. Kuna umuhimu kwenye maombi. Ndio maana Yesu alisema kwenye sala ya Bwana, tuombe hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Baba, lazima kuwe na utambulisho kwamba ni nani? E Bwana Mungu wa baba zetu. Akisema baba zetu, anataja kizazi chote cha waaminio kilichotangulia. Anataja Ibrahimu, Isaka, Yakobo, Yusufu, hao wote. Mungu wa baba zetu. Mungu wa baba zetu. Nimeshasikia mara nyingi kwenye watu wengine wanasema, mbona mnataja Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo? Si useme tu kwa jina la Mungu wangu. Sasa lakini hata kiroho chako chenyewe hakijapimwa. Tuko pamoja? Ndio maana hata maombi ya siku moja yanakushinda. Kwa ukisema Mungu wangu ni sawa, Mungu wangu. Ila sasa Huyo Mungu wako hata bado hatujamthibitisha sana. Waebrania nasemaje? Wakumbukeni waliokuwa wakiwaongoza. Mkitazama sana mwisho wa imani yao, igeni imani yao. Mwisho wa nini? Sasa ukisema Mungu wa Sumari, wakati hujajua kwamba atamaliza akiwa na kiroho cha namna gani. Si mnajua watu wanabadilika. Maana yake Mungu tunayemheshimu sana ni Mungu ambaye mashujaa wa Waebrania 11 wanashushwa pale. Asema akina nani? Wakina Ibrahimu, hata baada ya mke wake kukoma siku zake akaamini. Anawataja mpaka hapo mwisho anasema hao wote walioshuhudiwa hayo, hao ndio sasa ndilo wingu linalotutazama. Mmezungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Ni wingu kubwa walioshinda. Kuna watu wanaotutazama, wingu kubwa la mashahidi. Kile kitabu cha Waebrania kuanzia sura ya 12 anasema kwa kuwa mmezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Anaeleza hilo wingu malaika, hilo wingu wakina Ibrahim, hilo wingu ni watu walioshinda ambao wametajwa kwenye Waebrania sura ya 11, wakina Nuhu, wakina Enoko, hao wakina Danieli waliozima makali ya moto, wakina Daudi waliokamata makano ya simba. Anasema kwa kuwa mnazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Ndio anafika pale Waebrania 12. Sasa anasema ewe Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote na mataifa? Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Ikifika hapo Mungu anafanya hivi, anasema ehe, lete zingine, afa anajisikia vizuri. Ukifika mahali unamwambia kitu anakuelewa. Okay. Asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Si wewe ee Mungu wetu uliyewafukuza wenyeji wa nchi mbele ya watu wako Israeli. Hapa anaongea makabila ya Kanaani. Ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele. Sasa kama Yehoshafati anamtaja Ibrahimu. Wewe unaishi leo Tanzania hii, kizazi hiki, unazaje kwenye maombi yako useme Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, Mungu wa Danieli uliyezima makali ya moto, Mungu wa Daudi uliyemwepusha na makali na makucha ya simba, ukamwepusha na moto, Mungu ukamtaja huyo. Anawataja wote, anataja Ibrahimu aliyepewa nchi. Namba 8, mstari wa 8, nao walikaa humo wamekujengea patakatifu pa jina lako, wakisema yakitujia mabaya. Ile hekalu linaloelezwa hapa ni ile la Sulemani. Wakisema yakitujia mapanga na hukumu na tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa. Na sasa ndo anafika mahali analeta agenda. Ninyi ambao mnataka maombi yenye nguvu, fahamu matendo makuu ya Mungu. Fahamu matendo makuu ya Mungu. Alafu pia kumbuka shuhuda za Mungu alikokutoa. Kumbuka shuhuda za Mungu alivyokupigania. Kumbuka shuhuda za Mungu alivyokusaidia. Kumbuka shuhuda za Mungu alivyokubariki. Inakupa imani na ujasiri wa kwenda mbele za Mungu. Amen. Ndio maana jamani, hata Daudi alisema hivi, mtumishi wako alikuwa anachunga makundi ya baba yake. Alipokuja simba ama dubu kumnyang'anya kondoo, ndipo mtumishi wako akawanyang'anya kwenye midomo yao. Akasema hivi, mtumishi wako ameua simba na dubu pia. Ndio sasa akaja kwenye point, sema point. Akasema hivi, Mfilisti huyu asiyetahiriwa atakuwa kama miongoni. Hebu sema si hivi. Kuna majaribu ambayo ni mepesi sasa sana sana kuvuka ukikumbuka mahali Mungu alikokutoa. Anasema sasa mstari wa 10, na sasa tazama, wana wa Amoni Na Moabu na wa mlima Seiri, ambao hukuacha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wakawageukia mbali wasiwaharibu. Na tazama jinsi wanavyotulipa, wakija kututupa kutoka milki yako uliyoturithisha. E Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazama kwako. Nilieleza sifa mojawapo ya mtu anayemtafuta Mungu kipindi cha Bible study iliyopita. Miongoni mwa sifa ni unyenyekevu. Miongoni mwa sifa ya mtu anayemtafuta Mungu, miongoni mwa sifa ya mtu anayetaka kumwomba Mungu ni unyenyekevu. Hapa anasema sisi hatuna uwezo juu ya hao. Sisi hatuna uwezo. Mstari wa 12, E Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yanatazama kwako. Nikasema Mungu huwapa wanyenyekevu neema. Nikasema Yesu alisema mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Nikasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Lakini ukisoma hata Mambo ya Nyakati ile ya pili sura ya 7, anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. Hapa Yehoshafat anaweka cheo cha mfalme chini, anaweka uwezo wa jeshi chini, anaweka habari ya silaha walizonazo chini. Anamwambia Mungu, sisi hatuna uwezo wa kupigana na jamii hii kubwa. Makabila matatu, Waamoni, Wamoabu, Wayumini, wamekusanyika kinyume cha mtu mmoja anaitwa Jehoshafat. Akajua hivi, yuko Mungu ambaye ana majeshi na majeshi ya malaika mbinguni. Huyo akiamua hata peke yako utapigana vita. Nimesemaje? Akiamua hata peke yako utapigana vita. Na kuna siku nabii Elisha alipigana vita. Kuna siku Elisha peke yake tu alipigana vita. Alivamiwa na kikosi cha majeshi ya mfalme wa Syria. Alipotoka akawapiga upofu wote, hata nyumba yake hawakuiona. Mungu akupe neema hiyo. 13, 14. Wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto wao. Sasa hapa kuna siri kubwa sana. Hivi maombi yako kuna wakati anahusisha mke na mume na watoto, au unapambana tu kivyako? Kuna maombi ngazi ya familia. Kuna maombi ngazi ya nini? Ya familia. Yapo. Maombi ni siri kubwa. Kuna maombi ngazi ya familia. Kuna maombi ngazi ya nini? Ya familia. Kuna maombi ngazi ya kanisa. Kuna maombi ngazi ya dhehebu. Kuna maombi ya taifa. Anasema hivi, wakasimama Yuda wote mbele za Bwana. Wote. Natamani siku moja ambayo haiko mbali. Sema siku moja ambayo haiko mbali. Nikiitisha maombi nione washirika wote, waume na wake na watoto mpaka na wajukuu. Nikiona analegea nampa uji. Na nilikuwa naongelea nini? Wakisimama Yuda wote mbele za Bwana. Wote. Sema wote. Mbele za Bwana. Na pamoja na wadogo wao. Sema wadogo wao. Na wake zao, sema wake zao. Na watoto wao. Kuna mahali ambapo vinaumana, kuna mahali ambapo maji yako shingoni, kuna mahali ambapo ni kufa na kupona, kuna mahali ambapo hatari ni moto hivi. Mstari wa 14, ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya Mwana wa Yeieli, mwana wa Matania Mlawi. Na kila neno linalotajwa hapo lina maana, naomba nisifafanue. Ila mpaka anafika anasema Mlawi. Unajua Walawi walikuwa ndio taifa la Mungu, ndio kabila la Mungu, ndio watu wa madhabahuni, ndio makuhani. Anaeleza sifa, mwisho anasema Mlawi. Kumbe Walawi wana nafasi. Wa wana wa Asafu akajiliwa na Roho ya Bwana katikati ya kusanyiko. Akasema, sikieni Yuda wote, nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafat, Bwana awaambie hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Kukatokea unabii, kukatokea neno la Bwana, kukatokea ufunuo, kukatokea maagizo. Miongoni mwa sababu za kumtafuta Mungu, katika kutafuta Mungu huwa tunapata ufunuo, katika kutafuta Mungu huwa tunapata unabii, katika kutafuta Mungu huwa tunapata maagizo na maelekezo kutoka kwa Mungu. Miongoni mwa sababu za kufunga, tunafunga ili tupate kwa Bwana njia iliyonyoka kwa ajili yetu na watoto wetu na mali zetu. Ni Ezra 8:21. Wapatie hapo. Ezra 8:21, ndipo nilipoamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kwa Bwana njia iliyonyoka kwa ajili yetu na wake zetu na watoto wetu na hata mali yetu. Wakati mwingine na sio wakati mwingine, mara zote maombi ya kufunga na kumtafuta Bwana tunapata ufunuo, tunapata maarifa, tunapata hekima, tunapata neno la Bwana. Kuna wakati ambapo hatuhitaji kusikia maneno ya watu, maana maneno ya watu yanavunja moyo, maneno ya watu yanakatisha tamaa, maneno ya watu yanapotosha, maneno ya watu yanashusha moyo. Kuna wakati ambapo watakuletea habari mbaya, wanasema Yehoshafati tumekwisha, wamekusanyika jeshi kubwa, Waamoni, Wameuni na Wamoabu, wanakuja kukutishia. Madaktari wanakuambia una ugonjwa wa kufa, wanakuambia sasa sukari yako iko juu, watakwambia sasa presha yako iko juu, watakwambia kwa kweli sasa maisha yako yako hatarini. Wataleta habari mbaya. Unapotafuta uso wa Bwana na kuja neno la Bwana likisema, sikieni enyi Yuda na Yehoshafati, sikieni Bwana anasema msiogope wala msifadhaike, maana vita sio yenu, vita ni ya Bwana. Nimekuja kukuambia mama unanisikiliza neno hili, kaka unanisikiliza, baba unanisikiliza, usiogope, Bwana yuko pamoja nawe, atakusaidia, hatakuponya, hatakubariki, hatakuvusha, hatakutendea mema. Hilo ndilo neno la Bwana. Amen. Sikieni enyi Yuda yote, nanyi mkao Yerusalemu, na we mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili. Ni kweli jeshi lipo, ni kweli vita vipo, kwani vita sio yenu bali ni ya nani? Ukiwa upande wa Mungu, vita ni ya Mungu. Nakuomba tafadhali usipigane vita ambavyo havikuhusu. Weka pembeni, mwachie Bwana, atapigana vita vyako. Kesho shukeni juu yao. Wanapewa sasa maelekezo. Sema maelekezo. Kwenye maombi tunapataga maelekezo. Kuna mahali umekaa muda mrefu, nataka nikuambie huwa kuna maelekezo. Kuna nini? Kuna maelekezo. Kuna maelekezo kwenye maombi. Hamtahitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Siku zote hakikisha kwamba Bwana yuko pamoja na wewe. Hakikisha ushirika wako na uhusiano wako na Mungu uko vizuri.
Ukiwa na Mungu na ukiwa pamoja na Mungu, hakuna vita itakayoweza kukushinda kamwe, kamwe, kamwe. Hiyo ni kinyume na neno la Mungu. Ukiwa na Mungu, Mungu akiwa upande wako, hakuna vita utakayoshindwa. Haipo. Haipo. Wanaambiwa Bwana yu pamoja nanyi. 18, Yehoshafati akainama kichwa kifulifuli, wakaanguka mbele za Bwana, Yuda wote na Yerusalemu yote wakamsujudia Bwana. Maana yake wakanyenyekea. Maana yake wakashuka mbele za Bwana kumshukuru yeye ambaye yuko upande wao, yeye ambaye atawapigania, yeye ambaye atawasaidia. Wakaanguka mbele zake kukubali, wakapomoka mbele zake kujua kwamba Bwana yuko upande wao. Walawi 19, na Walawi wana wa Wakohathi na wana wa Korathi wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana. Kumbe wakaanza kusifu, wakaanza kushukuru hata kabla ya adui kushindwa. Tafadhali, ukipita kwenye majaribu, ukipita kwenye vita, ukipita kwenye magumu, sio wakati wa kuhuzunika, kusikitika na ni wakati wa kusifu na kushukuru na kuabudu Mungu aliye hai. Wakaamka asubuhi na mapema 20, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Kwa habari ya imani, ukitaka Mungu atembee na wewe, maandiko yanasema kwenye Waebrania 11:6 ya kwamba na kila mtu amwendeaye Mungu inabidi aamini kwamba Mungu yupo na kwamba yeye huwapa thawabu wale wamwitao, kwa sababu pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Akawatia moyo kuhusu kumwamini Mungu. Maisha yako, vita vyako, majaribu yako, changamoto zako utazishinda kwa imani. Nimesemaje? Majaribu yako, changamoto zako na vita vyako hautavishinda kwa kunung'unika, hautashinda kwa kueleza watu, hautavishinda kwa kutafuta haki kwa wanadamu, utavishinda kwa kumwamini Mungu. Wanaambiwa mwaminini Bwana ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Okay, 21. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukurini Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Tafadhali naomba mfahamu neno hili, na naomba waimbaji wote mnisikilize kwa masikio saba kama mnayo. Kama ni kwaya Mashujaa, kama ni Zion, kama ni Revival, kama ni Praise Team, kama yoyote, ngoja nikwambie, iko siri katika kuwaweka waimbao katika uzuri wa utakatifu mbele zetu. Iko siri. Kwenye vita walitangulia makuhani na Walawi miaka yote na historia yote, walitanguliaga mbele ya jeshi la Bwana, maana Mungu wetu anapenda sifa. Ni wangapi ambao mmewahi kutazama maandamano? Kuna watu wanaitwaga brass band, wanatanguliaga mbele, wanapiga yale maturumbeta, wanapiga yale mapanda mbele. Ngoja nikuambie, kwenye shughuli yoyote zinatanguliaga nyimbo, hata kwenye harusi tangulia nyimbo. Ngoja nikuambie, kwenye ibada nyimbo zinatanguliaga, sio kwa bahati mbaya. Waimbaji mnisikie vizuri. Mna sehemu kubwa sana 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 katika ibada. Mna sehemu kubwa sana katika vita vya kiroho. Waimbaji wanaposifu, kuna siri ya nyimbo zinaleta uwepo. Nyimbo zinaletaga malaika, maana malaika wako waliotengenezwa maalum wanatoaga maserafi na makerubi. Kerubi ni malaika walinzi. Maserafi kazi yao ni kumwabudu Mungu, kuanguka kwenye sanduku la agano la Mungu, Kuanguka kwenye kiti cha enzi cha Mungu, na hata wale wazee 24 na hata wale wenye uhai wanne na kikosi kikubwa cha malaika wametengenezwa kusifu na kuabudu. Na wakati hicho kitu kinapofanyikaga kwa uzuri, ndipo ambapo malaika wanakuaga wakishuka wakitembea kufanya majukumu mengineo. Kwa hiyo Yehoshafati akawaweka wale waliomsifu Bwana mbele. Sio kwamba aliwaweka kwa kubahatisha. Hata Joshua wakati wa kuta za Yeriko, wakati vita vimekuwa vikali. Maana wengine tukisema ibada ya kusifu na kuabudu yuko hapa Jumapili, anasema hiyo inawahusu wanamuziki. Yaani ukimwambia mtu kuna ibada ya kusifu na kuabudu, anasema mimi nafikiri mimi ile ni ya vijana. Sasa kama ni ya vijana, wale wazee 24 wanafanya nini pale mbinguni? Wazee mpo? Wale wazee 24 wanafanyaga nini pale kwenye kiti cha enzi cha Mungu? Nikuulize wewe, wanafanyaje? Asante sana, wanasifu na kuabudu. Joshua, vita vilipokuwa vikali kuta za Yeriko, kilichofanyika ni makuhani waliwekwa mbele na kelele zikapigwa. Wakati Paulo na Sila wamefungwa gerezani, kilichowatoa kule ni nyimbo za sifa. Yehoshafati akawaweka, mstari wa 21, naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu. Sema uzuri wa utakatifu. Naomba nitoe tangazo hili kwa waimbaji wote na wapiga vyombo. Waimbaji wote na wapiga vyombo. Waliimba katika uzuri wa utakatifu. Kama una maisha machafu, usipande kwenye madhabahu ya Mungu. Nimesemaje? Yaani kama una ujinga unafanya huko mtaani na maisha yako unayajua na dhamiri yako inakushuhudia, tafadhali, tafadhali, tafadhali. Sio lazima kwaya waimbe watu 80, hata wawili wanaimbaga. Paulo na Sila waliimba. Ni kweli tunapenda, ni kweli tunasikia ufahari, ni kweli tunapenda tuwe wengi, lakini ni kweli kwamba kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Nikisema hayo, nataka nimsimamishe huduma, nimsimamishe kazi mwimbaji yeyote ambaye maisha yake hayajanyooka. Kwa nini? Atapunguza miujiza inayotokana na sifa na kuabudu. Wewe nenda tu kimya kimya, acha kwaya kimya kimya, acha Zion kimya kimya, acha mashujaa kimya kimya, acha kupiga vyombo kimya kimya, kwa sababu madhabahuni pa Bwana walisifu kwa uzuri na utakatifu. Na kitu hiki naongea nikiwa rohoni, siongeagi maneno ya kubahatisha madhabahuni. Tafadhali, kwenye kusifu na kuabudu tunamsifu aliye hai. Tunaposifu tunakuwa connected na kiti cha enzi chake Mungu aliye juu. Tunaposifu tunaungana na makerubi na maserafi. Tunaposifu kuna malaika wanatujoin, wanaungana na sisi kuziimba sifa za Bwana. Ndio maana Yehoshafati anasema kwenye mstari wa 21, naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu kwa uzuri na utakatifu. Kwa uzuri na utakatifu. Na wanyofu wa moyo ndio wanaomsifu Mungu, wakitoka mbele ya jeshi wakisema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa usimsifu Mungu, usiimbe nyimbo za Mungu wakati maisha yako ni machafu. Usiimbe nyimbo za kumsifu Bwana wakati nafsi yako inakushuhudia ya kwamba wewe ni mchafu. Mungu anaposifiwa anakuja. Nyimbo za sifa ni chakula chake aliye hai. Sifa ni ibada ambayo Mungu anakuja mezani. Mnajua kwamba kuna kuandaa high table, wanaweka mapochopocho, wanatengeneza makaroti, si manini manini nini nini, hayo vitu wanaweka pale mezani. Alafu anakuja mtu kupakua.
Nyimbo na sifa ni chakula chake aliye hai. Ukija na dhambi yako ya zinaa, ulevi, majungu, kiburi, ukija nayo Mungu anakuta kwenye high table kuna kinyesi kinachonuka. Akija kwenye high table anakuta kuna mavi. Akija kwenye high table kula anakuta kuna mzoga unanuka, na amekuja kula, maana nyimbo za sifa ni chakula chake aliye juu. Akikuta mauchafu, akakuta mainzi, akakuta kunanuka, anageuka, anaondoka. Ndio maana neno linasema kwa kuwa Bwana Mungu wako yu atembea katika kituo ili kwamba akuokoe, na kiwe kitakatifu kituo chako, asije kuona kitu kwako kisicho safi akageuka na kukuacha. Tafadhali, tafadhali, uimbaji ni chakula chake aliye juu. Acha aandaliwe vitu visafi, vitu vya moto, vitu ambavyo vina ladha, vitu ambavyo havijanajisiwa, vitu ambavyo havijachakachuliwa. Usilete dhambi madhabahuni, asema Bwana.
Mchungaji Daktari Eliudi Sumari wa kanisa la FPCT Zaidi ya Washindi lililopo Morombo, Arusha, anapenda kukukaribisha kwenye ibada zilizojaa nguvu za Mungu. Ibada hizo zimejaa mafundisho ya neno la Mungu, maombi pamoja na maombezi. Ni kila siku ya Jumapili ambapo kutakuwa na ibada mbili. Ibada ya kwanza ni English Service, yaani ibada ya Kiingereza inayoanza saa 1:30 asubuhi hadi saa 3 kamili za asubuhi. Na ibada ya pili ni ibada ya Kiswahili ambayo inaanza na mafundisho ya neno la Mungu, Bible Study, kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 4 kamili za asubuhi, na saa 4 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana ni ibada ya kumsifu Mungu, kusikiliza neno la Mungu, ikihitimishwa kwa maombi na maombezi. Lakini pia siku ya Jumanne kuanzia saa 10:30 jioni hadi saa 12 jioni utajifunza neno la Mungu pamoja na kuuliza maswali yanayokusumbua na utapatiwa majibu yake. Jinsi ya kufika kwa wale waliopo Arusha mjini, panda gari mpaka Morombo, barabara ya kuelekea kona ya Dampo, kisha fuata barabara hiyo, utaona kibao kimeandikwa FPCT Morombo, utakuwa umefika. Vile vile tunapatikana kupitia mitandao ya kijamii Facebook Zaidi ya Washindi, Instagram Zaidi ya Washindi, YouTube channel kwa jina la Sumari Eliudi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0754875152. Watu wote mnakaribishwa. Hii ni FPCT Zaidi ya Washindi.